Na waligani fajetu wa Fety Media, ni siku nyingine tena tulivu kabisa tuwaja kukutana tena hapa katika chaneli yako pendwa ya Fety Media baada ya siku ndefu kutokuonana, kutokusikia na nini na nini au voice, lakini leo tumerudi tena kwa kubwa kuliko ambalo tumekuletea kwa siku ya leo. Yako mengi, lakini hili naweza nikaita ni biggest one. So cha msingi tu ni wewe kuwa na sisi kuanzia saa hii hapa mpaka pale ambapo tutakuwa tuna sign out. Make sure tu unakwenda kufuata vitu fulani ambavyo tunataka kukupatia sasa, madini fulani muhimu ambayo you have to do ili mradi uendelee kuwa member wa Fety Media wa kudumu kabisa bana. Cha msingi tu ni kukaribisha kwa wewe ni mtu ambaye ni mpya kutoka sehemu mbalimbali, umeview channel yetu ya Fety Media, nakushukuru sana na tunakaribisha sana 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 bana. Kitu cha msingi ni kuendelea ku appreciate for your time. Umekuwa na sisi toka mwanzo mpaka mida hii hapa, hujatuchoka, umezidi kuwa nasi kutufuatilia, tunakushukuru sana. Kama bado hujasubscribe na Fety Media, subscribe na turn on notification, pia wa link up your friends wapate kujua Fety Media na wao wapate kujoin na sisi, ili mradi mambo yawe bam bam kabisa. Bana, siku ya leo bana, kama nilivyokuambia hapo mwanzo kwamba leo nina biggest one, nina kubwa kuliko ambalo itakuacha mdomo wazi baada ya kile kitu ambacho ndugu yetu huyu amekifanya na kupokelewa kwa aina nyingine tofauti ya vile ambavyo alikuwa yeye ametarajia. Kama ninavyoona hapo, ninamzungumzia msanii kongwe, msanii mkubwa kabisa hapa nchini Tanzania. Mzao wetu huyu anayefahamika kwa jina la Harmonize aka Konde Gang na majina mengine kadha wa kadha ambao fansi wake au Watanzania na wasio Tanzania wanapendelea kumuita, sababu sio msanii wa Tanzania tu, sasa ni Mtanzania worldwide. Atazama na watu au na fan base kubwa sana, CTZ tu mpaka outside na wapi na wapi, wanatambua kazi ambayo anaifanya, wanatambua uwezo wake mkubwa ambao amejitahidi kuonyesha. Kadri siku zinavyozidi kwenda, tumezidi kuona ukubwa wake msanii huyu hapo, japokuwa kuna mengi mambo ambayo alikuwa ameibuka kwamba kutaka kumshusha kwa namna moja au nyingine, lakini amejitahidi sana kupambana na hilo swala na mpaka sasa hivi yuko on top na wasanii wengine ambao wanawajua wako on top toka kipindi hicho mpaka sasa bana. Ukizungumzia Harmonize bana, ni zao la WCB pale, huwezi ukaacha kumzungumzia aliyekuwa CEO, aliyekuwa bosi wake au mtu ambaye alimtambulisha kwenye game ya music, game ya Bongo Flava, watu tukapata kumjua. Huwezi kabisa kumwacha Diamond Platnumz kwa sababu bila yeye hakuna Harmonize ambaye tunaye sasa. Maana zote ni juhudi na effort ya kwake mwenyewe, lakini pia Diamond Platnumz ameparticipate kwa ukubwa sana sana mpaka sisi kupata kumjua msanii huyu Harmonize. Bwana, msanii Harmonize hapa kati bwana, alikuwa na big plan ambayo yeye alikuwa aliplan kui release. Let me tell you, ni big plan ya aina aje hiyo. Naizungumzia ile track ambayo amemshirikisha msanii kutoka kule nchini Kenya. Umeona so na msanii mwingine wapo kama wawili hivi na yeye ni watatu katika collab hiyo, lakini tulikuwa tumeexpect kwamba itatoka soon as possible, lakini baada tu ya mtu mzima Diamond Platnumz kutangaza tarehe ile ile ambayo Harmonize ana release hiyo collaboration aliyofanya na wasanii wengine kutoka huko 254, basi tukaona msanii huyo like alikuwa ame give up na kuona kwamba my target itakwenda kufail, let me wait for. Lakini baada tu ya kuchukua nafasi ya kusema kwamba ngoja nisubiri kwanza mtu mzima Diamond Platnumz na nipishe na upepo wake huo wa ngoma yake hiyo ambayo ishatoka tayari na ni ngoma ambayo iko trending katika kwenye digital platform tofauti tofauti hapa nchini, lakini pia hata sehemu zingine za East Africa. Nazungumzia YouTube, nazungumzia Apple Africa, nazungumzia Spotify. Yani as you know kwamba katika hizi digital platform kunakuwa na categories za nchi pale. Umeona, unakuta Tanzania ameshika on top, ameshika nafasi ya juu Diamond Platnumz na other artists ambao amewashirikisha katika ngoma hiyo ifahamikaye kwa jina la Mapozi. Kama unajua Mapozi bwana, ni ID fulani ya kaka yetu mkongwe legend mwenyewe anajiita Nyani Mzee, si mwingine bali ni Mr Blue. Lakini mundani bila Mr Blue pia Hakikuwezekana kuwa na melody kalikali pasi Jay Melody. So tumeona three people in one track. Tunamwona Diamond Platnumz mkali mwenyewe, tunamwona Jay Melody mwenyewe mwenye melody zake, mwenye kutengeneza hits hapa na pale, lakini pia bila kumsahau Baisa Babylon, nazungumzia Mr. Blue. So ni ngoma ambayo amefanya vizuri sana, na kwa upande wa Harmonize kidogo bwana akasema hapana, mtaka mni potelee mbali ngoma yangu hii, akasema let me wait next week nitaachia ngoma yangu, lakini yeye alivyochukulia bwana ni kitu simple kabisa, lakini tunakuta machao upande fulani fulani kina Baba Levo wakaja kuibuka naye kwamba hey, umwezi ndio maana ukamkimbia kwa dogo kako kutulia, naendelea kuwa na respect kwa wakubwa zako, lakini hatukuona lolote lile ambalo msanii huyu alikuwa amejibu kutokana na ile comment ya Baba Levo. Tukaona still alikuwa yuko quiet na akiendelea na mishe zake za hapa na pale, lakini kubwa kuliko ambao anatufahamisha msanii huyu kwa sasa ni kwamba kolabo yake hiyo iko on the way kuja, yani iko njiani kutufikia, yani anakwambia tomorrow mida fulani ya usiku, ameandika pale 12, hajaandika AM au PM, so we don't know itakuwa ni morning au itakuwa ni saa 6 za usiku, itakuwa ni mchana, so let's wait for this song, na I'm sure itakuwa ni ngoma kali sana, kwa sababu ndugu yetu huyu kidogo kwenye kutoa mabenga fulani anakuwa hana jitahidi sana sana sana, na maybe akaona isijekuwa na mchuano mkali bwana, ngoma yangu mwisho wa siku ikashuka chini, au mwisho wa siku nikampiku ikaonekana kama naanza kununua na maroboti wa viewers na nini. So kwa upande wake akaona ngoja niepushie mbali swala hilo, that's why aka next pale kwamba nitafanya next time, nitaachia ngoma yangu. So kwa upande wako mdau wa Fety Media, lakini mdau wa masuala haya music, mziki mzuri, we don't want to be any, yani hatutaki kuwa any side kwamba tumgande huyu tu, maybe tuwe kwa Harmonize au kwa Diamond tu, hapana. Kwa upande wako wewe unayefuatilia mziki mzuri, comment yako yoyote kuhusiana na kile kitu ambacho amekifanya Harmonize, uamuzi ambao alikuwa ameuchukua baada ya kuistopisha ngoma yake ambayo ilikuwa imetakiwa itoke kabla hata ngoma ya nani ya Diamond na Babylon pia Jay Melody kutoka, kwa sababu yeye alikuwa ametangaza before and then wao wakafuata kwamba wakatangaza tena tarehe ile ile na ngoma yao ilitoka, lakini akaamua stop kwanza. Kwa upande wako nadhani, je, ilikuwa ni hofu na mashaka kwamba ana wasiwasi aidha ngoma yake isingepewa sikio kubwa kama ngoma ambayo wameachia ndugu zetu hawa watatu Diamond Platnumz, Mr. Blue na Jay Melody, au pengine akaona okay, let me give them chance, niwape nafasi and I will do it later. Kwa nao ngoja ni wait kwanza, maybe for that respect ameionyesha, au pengine tu ni off. So comment without and then we got pass with your comment there, tupate kujua na kwa upande wako wewe what you think about kile alichokifanya Harmonize. Make sure na kuwa na sisi Fety Media siku zote, we are with you, don't leave us, we love you. Fety Media, best.